Tunatekeleza ujenzi wa nyumba 35 ambazo kwenye eneo hili viwanja ambavyo vilikuwa vimetengwa kwa ajili ya makazi ni viwanja 108, ambavyo viwanja 35 tunatekeleza ujenzi kwenye
Okay. Viwanja 108 vina ukubwa gani?
viwanja vyenye ukubwa wa square mita za mraba 800, 20 kwa 44, 20 kwa 40. Yes, ambayo nyumba moja inachukua ukubwa wa square mita za mraba 29. Kwa hiyo inabaki square mita za mraba kama 700 kwa ajili ya mtu ambaye ni beneficiary atatumia kwa ajili ya shughuli zingine. Nyumba hizi zina vyumba vitatu vya kulala, yani mfano kama hapa tulichopo chumba kimoja ni hichi, cha pili ni hichi, cha tatu ni hichi, hii ni sebule, lakini kuna jiko la nje na vyoo. Nyumba hizi zinajengwa kwa gharama ya wastani kwa TRC tunavyojenga nyumba moja kwa gharama milioni 30 laki mbili tisini na mbili na mia tano kila kitu kuanzia mwanzoni mpaka tunamaliza.
Kila kitu.
Ni nyumba ambazo zimejengwa kwa ubora kwa sababu ya eneo lenyewe husika lilikuwa na msingi wa mawe, lakini pia tuliweka beam ya katikati, intermediate beam, kwa ajili ya kama upepo mlivyoona na vitu vingine. Na mpaka sasa ujenzi umefikia 99%.
Okay.
Tuliwapa wakandarasi wawili kupitia taratibu za manunuzi, mkandarasi wa Mapak ambaye alikuwa anajenga nyumba 18 ambaye amekamilisha ujenzi, yeye anasubiri kufanyiwa ukaguzi wa mwisho. Lakini mkandarasi wa Bincon yeye anamalizia hatua za vyoo na marekebisho ambayo tuliwapa, na wanategemea kesho jioni kumaliza nao ili Jumatatu wakaguliwe kwa ajili ya kumaliza nyumba zote.
Kwa wako field sasa hivi.
Yes, wako field wanaendelea na uwekaji wa vyoo, na fundi mmoja anapita pale, yeye anaendelea kurekebisha floor. Kuna floor yake moja ilikuwa ina shida. Lakini nyumba hizi zitakuwa na mazingira yote, mfano maji yako yanawekwa, umeme, kuna baadhi ya line tayari zimeshawekwa zinapatikana katika eneo hili. Vivyo hivyo, kitu kingine cha ziada nataka kuelezea ni makazi ambayo wa beneficiary wataweza kuja kuishi, kwa sababu serikali imejitahidi kuweka huduma za jamii. Kuna shule wameshaanza kujenga, kuna eneo la soko limetengwa na hela zake tayari zimeshakuja.
Okay.
Lakini mazingira haya ni mazingira safe kwa sababu hapo mbele wakati tunakuja mliona ni eneo la magereza, kwa ulinzi upo wa kutosha.
Pia tunashukuru serikali kwa sababu pia imeweza kutusaidia kutolea sehemu ya VAT, kwa hiyo imetolea exemption na hiyo imesaidia kupunguza gharama ya ujenzi.
Okay.
Kwa hiyo tunaishukuru sana serikali na tunaendelea kushirikiana pamoja na serikali.
Ambao ni kiasi gani?
Gharama ya kwanza ilikuwa ni milioni.
Kama tungejenga na VAT
Kama tungejenga na VAT tungejenga hizi nyumba 35 milioni 1 na milioni 200.
Sawa.
Kwanza tukushukuru kwa ujio pamoja na bodi nzima ya Msalaba Mwekundu. Mimi kwa majina naitwa Almish Hazali, ndiye mkuu wa wilaya Hanang', lakini leo tunashukuru kwa kupata ujio mkubwa wa bodi ya Msalaba Mwekundu. Msalaba Mwekundu kiukweli wametujengea heshima kubwa kwenye nchi yetu ya Tanzania, wilaya ya Hanang', hususan kwenye uongozi wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa sababu ukiona misaada mingi ya Red Cross kama alivyosema Mheshimiwa Waziri hapa kwamba wanajenga majengo ambayo sio permanent, lakini ona Tanzania wilaya Hanang', Red Cross wamekuja kutujengea majengo ambayo ni permanent. Kwa kweli tunawapongeza sana, tunawashukuru sana sana sana. Tunasema Mungu awabariki sana. Lakini pia tumeona fedha zilizokuwa zinatoka na jinsi zilivyokuwa zinatumika. Zimetumika vizuri na kazi ilikuwa inaendelea. Kwa hiyo kwa ufupi kabisa niseme kwamba nawashukuru sana Red Cross kwa niaba ya timu nzima ya wilaya Hanang'. Lakini pia kipekee nimshukuru sana Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa sababu sheria ya nchi haimtaki kwamba mtu akipata mafuriko amjengee nyumba, lakini ni moyo wa Mheshimiwa Rais ambao ni wa kipekee kabisa. Ameweza kujitoa kwa fedha zake, zaidi ya bilioni 4 zimeingia kwenye maeneo haya ya nyumba 108. Lakini hakusita pia akapata misaada kwa wenzetu wa Red Cross. Ukiangalia ni kwa sababu ya kazi nzuri Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anaoifanya kwenye nchi yetu ya Tanzania. Ndio maana hata wenzetu hawa leo wameona kwamba nao waweze kumsupport. Kwa hiyo shukrani kubwa sana ziende kwa Red Cross pamoja na Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa DC, mambo mawili. La kwanza, sisi bodi ya Red Cross tuko hapa kwenye site yako, kama utakuwa unapata taarifa mapema.
Ya kuona mradi huu ambao unatekelezwa na Red Cross kwa idhini ya serikali. Sehemu kubwa management ilikuwa iko site, kwa maana wataalamu. Sasa bodi ikasema kabla haujakabidhiwa, wacha sisi wenye nyumba tukaone. Kwa hiyo ndo wako hapa. La pili, mimi kwa niaba ya wajumbe wa bodi wote nikuja kushukuru sana kwa kazi nzuri ambayo umeifanya.
Nashukuru sana.
Mimi nilipokuja hapa mara ya mwisho tulifanya kikao cha mawaziri, kutafuta funds na nini tupate wapi, ikabidi niwaambie wenzangu, jamani, ngoja na mimi nitafute kupitia Red Cross. Kwa sababu ni jambo limetokea ghafla, serikali na matumizi mengi, kwa hiyo kupata fedha haraka haraka ni changamoto, lakini tunafahamu dhamira ya rais wetu kubwa alionayo, lazima tumunge mkono. Kwa tangu wakati mimi sikuja hapa, amekuwa akija hapa katibu mkuu ambaye ni msimamizi mkuu wa shughuli zote, mtendaji mkuu pamoja na wakurugenzi, lakini chini ya engineer wetu. Kwa hiyo mimi kwa niaba ya wenzangu nikupongeze sana kwa usimamizi mzuri.
Nashukuru sana.
Na mradi huu wewe ndio umeanza nao.
Kweli.
Nakumbuka dada Janet, kabla hajakwenda Chamwino ulikuwa hata msingi hujaanza kuchimba.
Janet.
Kwa hiyo wewe ndio umeanza nao chini mpaka hatua hii. Kwa kweli wewe ni jembe.
Nashukuru sana.
Tunakupongeza sana wewe pamoja na mkurugenzi wa halmashauri, rais wako, kamati ya maendeleo, kamati ya ulinzi na usalama kwa usimamizi mzuri, hatukupata changamoto kubeba vifaa hapa, lakini pia CMT yote kwa kutoa ushauri wa kitaalamu, maengineer, lakini pia mimi niungane na timu yetu ya bodi kuwapongeza watu wangu. Pongeza sana engineer aliyekuwa site muda wote pamoja na mabosi zake, lakini nipongeze sana katibu mkuu wa Red Cross kwa usimamizi mzuri. Sisi tumetembelea nyumba hizi, tumeziona, tumeridhika kabisa, tumeridhika.
Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Niwapongeze sana volunteer wote wa Manyara na Katesh hapa kwa ushiriki mkubwa waliouonyesha. Kwa kweli sisi tatu tukitoka hapa tuna amani kwamba tumeshiriki katika mradi mkubwa na tumeona tija yake. Na jambo ambalo Mheshimiwa DC ulifahamu na wenzetu wa Sera, Bunge na Uratibu, mradi huu ni wa kielelezo. Duniani kote Red Cross inajenga majengo ya muda. Kwa mara ya kwanza ndo hapa Tanzania tumejenga makazi ya kudumu. Sasa hili lina mambo mengi. Moja ni nchi yetu kidiplomasia ilivyokuwa na kuaminika, lakini pia siwezi kujisifu, pia ni nchi yetu tunavyoaminika katika uongozi ambao mimi ndio kiongozi wake mkuu lakini pia haswa katibu mkuu na timu yake. Wenzetu wa FRC waliridhika kwamba hili ombi lililotolewa na Watanzania kujenga permanent structure litasimamiwa ipasavyo kwa sababu ya kuwa na confidence na management yetu chini ya mwanamama shupavu Bi Lucia Pambe, na ametutoa kimasomaso wa Tanzania kwa kweli kusimamia mradi mzuri ambao naamini serikali yenyewe mmeukubali na mnaendelea kuona ni mzuri, lakini watoa fedha nao wamekubali. Hoja moja ambayo bodi ilikuwa nayo ambayo serikali kama ina shida, huwa wanapenda kuweka bango kwamba huu ni mradi ambao umefanywa na kwa ajili ya record. Nadhani hilo mtakaa pamoja na katibu ili muweze kulichakata vizuri. Nadhani sio shida kwa sababu barabarani tukipita huko tunaonaga barabara hii imejengwa na watu wa Marekani. Nadhani sio shida kwenye nchi yetu mtu akifanya kitu chake kuweka ku display.
Basila ni mwenyekiti wa Red Cross mkoa huu wa Manyara. Red Cross mkoa wa Manyara ndiko jambo hili jema limefanyika, na kwetu sisi tulikuwa tuna wajibu kwenye sehemu mbili: kupokea maelekezo kutoka kwenu bodi na lakini pili kupokea maelekezo kutoka bodi na management, lakini kufanya monitoring kwa niaba ya bodi katika ngazi ya mkoa. Jambo hili kama Red Cross mkoa wa Manyara tumelifanya kuanzia grass to the grassroots, kutoka msingi unajengwa, kuhakikisha ule ubora ambao tunaupokea na kutoka kwenu kama bodi, kuhakikisha kwamba unahakikiwa. Na hilo jambo tumelifanya kwa ushirikiano mkubwa na technical personnel ambao walikuwa ni maengineer, engineer wetu na wakandarasi wetu, kuhakikisha kwamba yale ambayo tunayapokea toka kwa bodi ndio hayo tunayasimamia, ili monitoring ambayo umeifanya leo iwe na historia yake tokea majengo haya yanaanza kujengwa.